Digital space kwa ajili ya kupromote kazi zake na kufanya mauzo ya kazi zake. At least tusikie kutoka kwake digital imesaidia vipi mauzo ya muziki, kujitangaza kimataifa na kupata mapato pia.
Salamu alaikum.
So go ahead. So okay, the rest of the panel mnaweza mkakaa tafadhali. So Harmonize can come in the middle.
Kwanza kabisa nikisema digital imenisaidiaje? Imenisaidia kujua numbers in terms of numbers, muziki wangu unafika wapi na kwa kiasi gani. And huwezi kufanya biashara bila kuwa na mahesabu. So unapoona namba zako then you calculate, unajua kabisa kwamba kumbe watu wanatazama kwa kiasi hichi na sehemu gani na sehemu gani watu wananifuatilia zaidi. Lakini pia uwepo wangu hapa pamoja na wasanii wenzangu ni kufurahia at least some of us tunaweza kujifunza zaidi kupitia kujifunza zaidi kuzijua digital, kujua kwamba kuna publishing companies, producer inatakiwa aende akajiandikishe ili aweze kupata rights yake, na kujua kwamba hizo rights hazilipwi na Ziki, zinalipwa na hizo publishing company ambazo unakuwa umesign. So ni kitu kizuri na ni fursa, mimi naichukulia kama ni fursa ya kujifunza zaidi. Kwa mfano wiki tu iliyopita hapa mimi nilishapata tatizo. Nadhani tatizo lilitokea kutokuwa na uelewa, kutokupata darasa, kutokupata watu wa kutuelekeza kana wataalamu hapa na vitu kama hivyo. Nilipenda wimbo wa mama yangu anaitwa Jane Liso. Nikamwambia mama tufanye remix, mimi nitalipia video and everything, then tunafanya contract. Mimi sihitaji asilimia hata moja, uwe na contract. Lengo langu nikiwa na mimi kupitia ile contract ataichukua, atapeleka kwenye distribution company yake ambayo inasimamia, ata collect mapato. Sasa yeye alikuwa ajui kwamba unatakiwa usign contract spreadsheet, ukisha sign ndio unaenda kukusanya mapato. Kwa hiyo akawa anajua hela zinaingia tu kwa HARMONIZE. Mimi nikamwambia lakini mama, tumesaini mkataba huu hapa, mimi sina hata asilimia moja kwenye huu wimbo. Ikapelekea nikaona baadaye itaniletea matatizo zaidi. Ule wimbo nikaushusha kabisa kwenye YouTube channel. Kwa sababu niliupload YouTube nikaushusha, nikawapigia watu wa Ziki, nikauliza kwamba huu wimbo umegenerate kiasi gani, wakanitumia hesabu zote kama dola 1,500. Nikamuita mama, nikamuonyesha na watu wake, nikamlipa ile dola 1,500, nikamlipa mimi. Nikamwambia Ziki, hiyo hela ihamisheni, kwa sababu walikuwa wanapeleka direct kwa muhusika. Umeona, kwa sababu ukiwa kama una split sheet, una distribution company, hauwezi kukusanya rights kwenye wimbo wote, kwa sababu a distribution company hawakusanyi hela moja kukupa wewe kwenye mfuko. No, hapana, kunakuwa na procedure ambazo unatakiwa ufollow then uweze kulipa. So elimu kama hizi tunazihitaji. Niwaombe tu kwamba isiishie leo. Ziki Media na partners mnafanya hivi mara kwa mara, kwa sababu itatusaidia kila mtu kutambua haki yake. Maskini ya Mungu, mimi niliinvest na mwisho wa siku nikaonekana tena mimi ni mbaya, inabidi nilipe. But nilikubali kulipa kwa sababu najua ni mama yangu, ni mtafutaji na hajapata elimu kama hii. Na sidhani kama hilo tatizo lipo kwa mama tu, lipo kwa wasanii wengi tu ambao tunashirikiana kufanya kazi. Kwa binafsi kidogo imenisaidia kwa sababu nilijifunza na naendelea kujifunza siku hadi siku. So niombe tu Ziki muendelee kutoa ushirikiano, lakini pia wasanii wenzangu tuendelee kujifunza, tutambue haki zetu za msingi. Itatusaidia kwenye safari ya maisha. Thank you so much.
Yes, kwa kifupi pia sana, Ziki Media imesaidia nini kupeleka muziki wako kimataifa, like kupeleka kutumia digital na vile vile kuweza kukuza soko lako kimataifa kupitia digital platform?
Well, kiasi, siwezi kujidanganya nikasema a lot, ni kiasi, lakini so far so good. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. We have a long way to go. Unajua kingine kinachoumiza kwa muda mwingi sana wasanii tumekuwa tukiwa na YouTube ndio sehemu ya kujipima, wakati YouTube sio sehemu ya kujipima. So let's focus kwenye digital platforms nyingine kama Spotify, Apple Music, Boomplayer, Audiomack. Nadhani ndo njia rahisi. So kwa sasa hivi ukiniambia kwamba Ziki imenisaidia vipi muziki wangu kwenda global, siwezi nikajidanganya kwa sababu for what I believe, as East African we have a long way to go. So tuendelee kupambana, tuendelee kufanya kazi. Yeah.
I like that. So at least hii ni testimonial kwa upande wake, ameweza kuelezea tatizo, na hapa ilikuwa inaongelewa mambo ya mikataba, ndo yale yale kwamba unapenda wimbo na lakini kumbe zile ni vibe za wasanii, alafu vibe nyuma yake kunakuwa kuna masuala ya kimikataba na vitu vya namna hiyo. So ushauri wako kwa kifupi, then tuweze kupata pia neno kutoka kwa Mr. Harun Na wadau wengine kwa ajili ya kufunga session hii yetu ya leo, lakini kuna matangazo nitayatangaza. Hizi semina zitaendelea kwa siku 3 tena mfululizo, kwa maana ya kesho, kesho kutwa na mtondogoo. Ushauri wako kwa kifupi, real quick.
Ushauri wangu mimi nitasimamia tu kwamba tuendelee kujifunza, producers, wasanii, tujue haki zetu, lakini pia wanaotoa hizo elimu pia isiwe tu mara moja, isiwe tu kwa vibe, iwe ni kitu ambacho tumeamua kukifanya kwa maendeleo ya sanaa yetu. I'm talking about East African music, au sisi ambao tunaimba Kiswahili, kwa sababu wenzetu West Africa kila mtu anakuwa anatambua producer yote kabla hajakupa wimbo master anakutumia split sheet kwanza usign, na anataka royalty zake. Kwa ina maana yeye kashajisign, ana publishing company ambayo inamsimamia, inamsaidia kukusanya pesa. Kwa hiyo adili na wewe. Ukisha sign contract, anaitumia distribution company yake, publishing company yake, wanakusanya ule wimbo hata ukitengeneza bilioni 100, yeye publishing ambayo umesha sign anaipata ile ile. Kwa hiyo tunahitaji hizo elimu, kwa sababu producer unakuta tu analalamika kwamba ah, mimi sina kitu. Of course kweli una kitu, lakini unaweza kukuta hata msanii mwenyewe unamfanyia kazi, yeye mwenyewe hajui, hana hata hana publishing company, hana hata distribution company labda ana, unajua kuna distribution company afu kuna aggregators wa katikati. So unakuta most of wasanii sisi ambao wa Tanzania au East Africa tuna deal na aggregators, hatu deal direct na company kama ilivyo Ziki. So tuombe Ziki tuendelee kuelimishana, tuzijue haki zetu, lakini pia wasanii na maproducer pia tuongeze jitihada kwenye kujifunza, kuzifuatilia haki zetu. This is big, is huge. Ndio maana tumepata nafasi ya kukaa mimi na wewe Lilommy hivi tukaongea. Thank you so much. I appreciate.
Kizazi sana. Going digital, going global. Lengo ni kupeleka muziki wetu kimataifa kupitia mtandao, na shout out pia kwa Spotify wameweza at least kufika hapa kuangalia, kuweza kujifunza, kukutana na wasanii na kuelewa soko letu, na nadhani leo hii hapa wameondoka na nondo nyingi sana na vitu vingi sana. So kwa sababu ya muda, ningependa kurudisha kwa CEO wa Ziiki Media Mr. Arun, wala waweze kutoa neno la shukrani kwa wizara, COSOTA, BASATA pamoja na wadau.